Neno la Mungu tunalopewa leo kama lilivyosomwa kwa kalenda yetu, lakini tutasoma pia neno jingine kutoka waraka wa Mtume Paulo wa Korinto. Neno lile la waraka wa Yuda mlango ule wa kwanza mstari wa 25, 24 na wa 25 limekwisha kusomwa. Naomba nisome ule mstari wa kwanza. Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika fahari kuu. Na neno jingine ni kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto wa kwanza mlango wa 11. Wakorinto wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 23 mpaka ule wa 28. Korinto wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 23 mpaka ule wa 28. Nasoma katika jina la Bwana. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye kisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Amen. Na tukae. Bwana asifiwe. Wapendwa, tunamshukuru Mungu aliyetupa siku njema hii ya leo, siku ya Jumapili ambayo inaitwa siku ya nne katika majira haya ya Ufunuo. Tunawaletea salamu kutoka maeneo mbalimbali ambapo tumekuwemo katika juma hili, na Mungu aendelee kuwatia nguvu katika maisha ya utumishi wenu. Pende kupongeza usharika na washarika wote kwa jinsi ambavyo kila itwapo leo naendelea kuonyesha nguvu ya utumishi ya kumtumikia Mungu katika kanisa lake kwa matoleo yenu. Unaona Kathedro inaanza kufika kwenye nafasi yake sasa. Lakini sema jambo moja la kupongeza vikundi vyetu na kipekee walimu. Nampongeza Mwalimu Manase. Mwalimu Manase amefanya kazi nzuri ya kufundisha vijana kinanda. Bwana asifiwe sana. Kinanda kilipokuwa kinapigwa, mimi nilikuwa namuona Mwalimu Manase anapiga picha. Nikajiuliza anayepiga kinanda ni nani? Kumbe ni miongoni mwa wanafunzi wake yule Bwana Jackson. Na nilikuwa nasikiliza, nilikuwa navizia note zinazodondoka ambazo hazikupigwa vizuri, na nikaona note zote zimepigwa sawa sawa. Kwa hiyo leo Mwalimu Manase, najua una wale wanafunzi wengine waendelee kikundi hicho cha walimu wa vijana wanaojifunza kinanda, iwe ni roho yetu ya usharika sasa, wafike hata 15, hata 20, hata zaidi. Na tumekaa juzi kamati ya muziki ya dayosisi hapa Utondolo tulikutana na tukapatana kwamba basi darasa la muziki pale Vuga litaimarishwa zaidi, hasa kwa upande wa kinanda, ili vijana wengi wajifunze kinanda katika dayosisi yetu. Na kwenye majimbo tumeanzisha kamati za muziki katika majimbo ambazo zitakuwepo pia kamati za muziki katika sharika. Hili ni jambo la muhimu sana. Tukipita kwenye sharika tunaona kazi kubwa ya vijana kutokujua muziki sawa sawa. Nilipita kwenye usharika nikakuta kijana amesimama kwenye keyboard kubwa tu. Sasa ninataja wimbo, tutaimba wimbo wa 192.
Nasubiri mpiga kinanda anianzishie. Kumbe na yeye ananisubiri mimi nianze ndipo anifuate fuate hapo katikati. Maana hizi keyboard zina ujanja siku hizi. Ukianza tune yoyote yeye anaweza kukutafuta, na wanaita transposition mpaka akupate. Neno la Mungu la siku ya leo, sharika wetu umeweka utaratibu katika kipindi hiki, lakini labda nianze kugusa kwa uchache waraka ule wa Yuda ambao ni miongoni mwa nyaraka fupi katika Biblia yetu. Kwa hiyo hata ukipenda kuusoma waraka huu haikuchukui muda mrefu, umemaliza. Maana una sura moja tu, una mistari 25 tu. Kwa hiyo unaweza kusoma waraka wa Yuda. Huyu Yuda anayesemwa hapa sio yule Yuda aliyemsaliti Yesu. Hapana. Huyu ni Yuda mwingine, maana jina hilo lilikuwa linatumika. Tena mahali pengi imesemwa ni Yuda ndugu yake Yesu. Ndugu wa Yesu. Na watu wengine wanasema waraka huu umeweka sana karibu kule mwishoni. Ukiangalia kwenye Agano Jipya au Biblia yetu nzima, waraka huu umekaa kule mwisho kabisa, kabla tu ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ndipo ulipo pale. Kwa ndio unamalizia, alafu ndio Ufunuo wa Yohana umewekwa pale. Wengine wataalamu wa Agano Jipya wamesema waraka huu umeandikwa pamoja na hicho kitabu cha Ufunuo. Waandishi walikaa mahali pamoja wakaandika. Lakini bado kuna maswali mengi kwamba haiwezekani, maana kitabu cha Ufunuo wa Yohana kimeandikwa katika mazingira tofauti sana. Lakini kikubwa ambacho wanapatana waandishi hawa ni kwamba wakati ule kulikuwa na mateso makubwa ya kanisa. Mateso ya kanisa, watu waliteswa sana, hasa mitume waliteswa. Na huyu Yuda ni miongoni mwa mitume walioteswa vibaya. Na waliteswa kwa sababu kulikuwa na mafundisho ya uongo yanayopita. Na katika mafundisho ya uongo hayo, wao mitume walisimama na kukemea kwamba hapana, hapana. Na kwa kukemea hivyo waliingia katika mateso, waliteswa. Na mtume mwingine aliyeteswa kati ya mitume wale ni Petro. Petro aliteswa sana na akauawa, walimuua kule Rumi na akazikwa katika kanisa lile kubwa duniani, ile wanaita St. Peter's Basilica iliyoko pale Roma, kwa pale. Ukishuka kwenye gorofa ya pili huko chini huko wanasema ndipo kaburi la Petro lilipo na la Paulo pia, la mtume Paulo yako pale Roma hata sasa. Lakini waliteswa sana hawa mitume. Lakini miongoni mwa mitume walioteswa ni pamoja na Yohana. Yohana ambaye aliitwa mwanafunzi mpendwa wa Yesu. Na yeye amefanya mchango mkubwa katika Agano Jipya, maana ameandika ile Injili ya Yohana, lakini pia ameandika zile nyaraka tatu, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana, lakini pia ameandika kitabu cha Ufunuo, na ameteswa sana. Na katika kuteswa huko alichukuliwa akapelekwa gerezani, na walipomfunga, kwa sababu alikuwa anakwenda kinyume sana na wakuu mbalimbali wa serikali na hata wakuu wa dini, alikuwa anakwenda kinyume. Akakamatwa akapelekwa kwenye kisiwa wanaita kisiwa cha Patmo, ili akafungwe huko. Wafungwa wa kawaida wanafungwa kwenye visiwa vilivyoko hapa jirani jirani. Wafungwa wa kawaida wanafungwa kwenye magereza yaliyoko hapa karibu karibu, lakini mfungwa ambaye anaonekana kwamba huyu ni mfungwa ambaye lazima afungwe kweli kweli, anahamishwa kwenye kisiwa kule ndani ya bahari. Alifungwa kwenye kisiwa kinaitwa kisiwa cha Patmo. Na ukiangalia kutoka nchi kavu mpaka ufike kwenye kisiwa cha Patmo ni kilomita 59. Kwa hiyo hata kama una uwezo wa kuogelea kiasi gani, mfungwa ukitoroka huwezi ukafika huku kwenye nchi kavu. Ndio maana wanaweweka kule. Nimeona hata pale Zanzibar nilipokwenda mwezi wa 9, tulifika yule mchungaji alitupeleka kwenye kisiwa wanaita Prisons Island. Pale ni kakisiwa kadogo tu, lakini ni mahali ambapo ni gereza. Kwa hiyo wafungwa wanapelekwa kule, tunaambiwa na watumwa wanapelekwa kufungwa katika maeneo hayo ili asiweze kutoroka hata kidogo. Kwa hiyo huyu Yohana naye huyu alifungwa kwenye kisiwa hicho kinaitwa kisiwa cha Patmo. Na nilitoa tafsiri hii Mahali pengi labda kwa Kasedro pia watu wafahamu maana ya neno Patmo, maana yake ni kifo changu. Ni neno la Kigiriki Patmos, kifo changu. Kwa hiyo mtu akikwambia karibu Patmo ni kama anakuambia karibu kwenye kifo changu. Kwa hiyo ndio maana hasa ya neno hili. Nilikuta mtu mmoja ameandika nyumba yake Patmo. Nikataka kumsahihisha kwamba ungebadilisha jina ukaweka jina jingine kuliko kuita nyumba yako Patmo, lakini labda alikuwa na maana yake. Patmo ni mahali ambapo ukiangalia kwenye tafsiri ya Kigiriki, penye njaa, mahali pakame, pasipotegemewa kuzaa chochote. Maana yake ni mahali penye kifo changu kama wanavyosema. Lakini mtume huyu kama tulivyosoma katika kitabu cha Yuda, ambaye ni miongoni mwa walioteswa kama hawa wengine wakina Yohana, wakina Petro, wakina Paulo, anataka kusema jambo kubwa siku ya leo ambalo ndilo linalotuongoza katika kichwa cha wiki hii kinasema tunalindwa na nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunalindwa na kutunzwa na nguvu ya Mungu mwenyewe. Anasema pamoja na mateso na upinzani mkubwa, Yuda anaendelea kukaza kuwa Mungu wetu anatujua na anajua jinsi ya kutulinda ili tusijikwae katika mabaya yoyote. Na hivyo ndio maana hata anawekewa upanga katika kichwa chake, aliendelea kukiri kwamba Kristo ni Bwana mpaka saa yake ya kufa. Na nafikiri ndio maana wenzetu katika katekisimu wameeleza tunapokiri wakati wa kupata kipaimara kwamba wamechukua mstari ule wa Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 kwamba sasa mimi nitakuwa mwaminifu mpaka kufa. Uwe mwaminifu mpaka kufa, ndipo utapata taji ya uzima wa milele. Walisimama hivyo, na sisi tunakumbushwa Wakristo kuendelea kusimama katika kweli yetu hata mpaka kufa. Katika usharika wetu wa Cathedral tumekuwa na utaratibu mzuri, na naona ni utaratibu ambao tumeuanza katika kipindi hiki, kwamba mwezi huu tumejifunza habari ya ibada. Ibada. Nimeona hata Jumapili iliyopita watu wakifundishwa habari ya ibada na jinsi ibada zetu zinavyoanza. Ibada yetu ina sehemu mbalimbali. Ibada ya kawaida inaanza na sifa, praise. Pale mwanzoni tunaanza na praise. Wengine wameita praise team, wameita vitu gani, lakini tunaanza na kusifu. Ukiangalia katika kitabu chetu kimeanza na nyimbo hizo za kusifu. Njoni tumsifu ni Mungu, tusifu kwa nyimbo. Ndio huko kusifu. Tunaanza na kusifu. Baada ya hapo unaingia katika ungamo la dhambi. Ungamo la dhambi na kushangilia msamaha wa dhambi kwa kuimba ile liturgia. Na baadaye unaendelea na kuabudu. Twakusifu, twakuhimidi, twakuabudu, twakutukuza. Unaendelea na utaratibu huu. Ndio ibada zetu zilivyogawanyika. Baada ya hapo neno la Mungu linahubiriwa. Na baada ya neno la Mungu, itikio letu, sadaka zetu, kumshukuru Mungu kwa matoleo yetu. Itikio hili ni itikio kubwa ambalo mahali pote duniani pote watu wanakuwa na itikio baada ya mahubiri. Kuna itikio, maana Mungu amezungumza nasi kwa kinywa cha watumishi mbalimbali waliohitajika. Lakini sasa ibada yetu inakuwa na sehemu ya pili, sehemu ya ibada ya chakula cha Bwana, ambayo leo nataka tuizungumze kidogo kwa ufupi kabisa, sehemu hii ya ibada ya chakula cha Bwana kama tulivyosoma katika waraka ule wa kwanza wa Wakorinto mlango wa 11 mstari wa 23 mpaka ule wa 24. Neno hili lenyewe ndio ambalo linatuingiza katika sakramenti hii takatifu ya meza ya Bwana, ambao Paulo anachukua maneno yale katika Injili ya Marko Mtakatifu mlango wa 14. Marko Mtakatifu, ndipo Yesu aliposimama na akachukua mkate akaumega akawapa wanafunzi wake, na akachukua kikombe akashukuru akawapa wanafunzi wake, akiwaambia nyweni nyote katika hiki, katika Marko mlango wa 14. Lakini Paulo sasa katika waraka huu anataka kuwarudisha nyuma tu, kuwakumbusha kwamba kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyofanya wakati ule, kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kwamba Bwana Yesu usiku ule aliotolewa. Anataka kurudisha watu nyuma ili waweze kuelewa. Katika kanisa letu Kanisa la Kiluteri duniani, naposema letu ni letu duniani kote, tuna sakramenti kuu mbili. Sakramenti ziko mbili. Makanisa mengine wana sakramenti 5, wengine 7, wengine hata zaidi. Lakini sisi Waluteri sakramenti ziko mbili. Sakramenti ya ubatizo na sakramenti ya chakula cha Bwana. Na mkazo walioweka ili tuwe na sakramenti hizo mbili ni kwamba sakramenti ni lile tendo la neema ambalo lina alama kuu mbili. Lina alama mbili, alama inayoonekana na alama isiyoonekana, alama ya nje na alama ya ndani. Katika ubatizo mtakatifu, alama inayoonekana ni maji, lakini isiyoonekana ni neno la Mungu. Ndio maana Martin Luther katika katekisimu amesema ubatizo si maji matupu tu, bali ni maji yaliyochanganyika na neno la Mungu. Maana si kwamba kila unapokutana na maji unabatizwa, si kuna kuogelea, huko sio kubatizwa. Kuna kuoga, kuna kunawa, huko sio kubatizwa. Maana ubatizo ni pale ambapo neno la Mungu basi linachanganywa na hayo maji, ndio unakuwa ubatizo. Hizo alama kuu mbili zinazoonekana. Lakini sakramenti ya chakula cha Bwana nayo ina alama za nje na alama ya ndani, alama inayoonekana na isiyoonekana. Inayoonekana ni mkate na mvinyo, na isiyoonekana ni hapo hapo neno la Mungu linalochanganywa na hiyo. Maana watu si tunakuta kwenye maduka watu wanauza mvinyo, wengine wanakunywa mvinyo huko majumbani kwao. Ile sio sakramenti, wanakunywa tu mvinyo wao, maana pale hakuna kuchanganywa na neno la Mungu. Pale unapochanganywa na neno la Mungu katika ibada ndio inakuwa chakula cha Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukakaa na chupa yako ya mvinyo unakunywa pale nyumbani ukasema sasa niko kwenye chakula cha Bwana. Hapana. Hapana. Wewe unakunywa tu basi kama watu wanavyoendelea. Lakini chakula cha Bwana lazima sakramenti iwe na hizo pande mbili kama tunavyosema, inayoonekana na ile isiyoonekana. Lakini ndugu zangu, sakramenti hii ya meza ya Bwana ni sakramenti ambayo inatusogeza na kutukaribisha karibu na Mungu wetu sana, natupeleka karibu na Mungu. Tena baba mmoja wa kanisa anaitwa Ignatius, baba wa kanisa, yeye akasema sakramenti ya meza ya Bwana ni dawa ya mauti. Yaani dawa, sasa unapokutana na mauti, dawa hiyo ndio dawa ya mauti. Na labda ndio maana wazee mbalimbali walipokuwa wanaugua, hata nilipokuwa mdogo naona anasema sasa anakwenda anapewa chakula chake cha njiani. Yaani na akishashirikishwa basi anaondoka. Watu wameweka hilo. Nafikiri yametokana na mafundisho ya Ignatius kwamba ni dawa ya mauti, kwamba hata anapokutana na mauti hana hofu, maana ameunganishwa na Yesu aliyeshinda mauti. Bwana asifiwe sana. Na hilo ndilo jambo kubwa katika meza ya Bwana. Tunaposogea katika meza ya Bwana, tunasogea na kukutana na Bwana aliyeshinda mauti. Ndio maana kuna mambo machache hapa ya kuangalia katika somo hili kwa kifupi, maana ilitakiwa tuwe na siku nzima ya kutafakari labda na kuulizana maswali habari hii ya chakula cha Bwana, lakini kwa kuwa tuko kwenye ibada tuguse mambo machache tu. Jambo la kwanza ni kwamba tunaposhiriki chakula cha Bwana tunaitangaza mauti ya Bwana na kuja kwake. Tunaitangaza. Ukisogea tu, ukipokea mwili na damu, unaitangaza mauti ya kufa ya Yesu Kristo na kuja kwake. Ndio maana Paulo katika mstari wa 26 anasema, maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata atakapokuja. Mtume Paulo anakaza kuwa Wakristo siku zote wasogee mbele za Bwana kwa kujihoji, kujiandaa sana, wakijua wanasogea kwenye meza takatifu ambapo wanakutana wakiitangaza mauti ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Hivyo tukumbuke hilo, ili siku zote tunaposogea mbele za meza ya Bwana tusogee kwa toba ya kweli, tusogee kwa moyo ambao umejidhiri sana, maana tunakwenda kuitangaza mauti ya Yesu Kristo. Lakini jambo la pili, tujiandae kwa toba tunaposogelea meza ya Bwana, kwa toba, toba ya kweli kabisa.
Anasema Mtume Paulo katika ule mstari wa 27 asema, basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Isivyostahili, maana yake amekuja tu hajajiandaa vizuri, huyo anajiletea hatia ya mwili na damu ya Bwana. Maana yake nini maneno haya? Maana yake tuisogelee meza ya Bwana kwa toba ya kweli itokayo moyoni sana, tukijua kwamba tunakutana na Bwana mwenyewe katika mwili na damu yake ya thamani. Kujihoji, kutubu, kupata nafasi ya kwako peke yako, tena sio nafasi ya kifamilia, sio nafasi ya mume na mke, hapana, nafasi yako mwenyewe, kwamba hapa najihoji na Bwana unisamehe. Unasogea mbele za Bwana ili kupokea mwili na damu yake ya thamani. Nafikiri ndio maana sharika nyingi wameamua kwamba ibada ya chakula cha Bwana iwe ni kila Jumapili, kila Jumapili, kila Jumapili, kukutana na Bwana. Tunakutana na Bwana kila wakati. Labda kutokana na mazingira yetu mahali pengine tumeshindwa kufanya hivyo, lakini pale pote ambapo unaona kuna nafasi ya kushiriki chakula cha Bwana ingefaa sana, maana hapo ndipo tunakutana na Bwana moja kwa moja. Pata nafasi binafsi kujiandaa, nafasi ya binafsi kabisa, ili wewe upate kukutana na Bwana. Tunahitaji msamaha wa dhambi kila iitwapo leo. Usiseme kwamba kwa kuwa nimetubu jana, sasa leo nasogea mbele za Bwana kwa msamaha ule wa jana. Kila wakati sisi ni wenye dhambi, wakati wote sisi ni wenye dhambi. Tusogee mbele za Bwana tukiwa tumetubu kweli, na Bwana yeye mwenyewe atatusamehe na kutupa neema yake. Lakini jambo la tatu ambalo la muhimu sana, sisi Wakristo tujenge mazoea ya kushiriki sakramenti hii kila wakati. Bwana asifiwe sana. Maana Yesu mwenyewe amesema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ukisoma ile Marko 14 mstari wa 22 mpaka ule wa 24. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Aliwaambia wanafunzi wafanye hivyo bila kushiriki chakula cha Bwana kila wakati, kila wakati. Ukumbusho wetu na Mungu wetu na Yesu Kristo ungekuwa umepotea na kupoteza nguvu. Fanyeni hivi kila mnywapo na kila mlapo kwa ukumbusho wangu. Wapo Wakristo katika nyakati zetu hizi, anamaliza hata mwaka mzima hajashiriki. Kila ikifika saa ya ibada ya meza ya Bwana, yeye kwa kuwa ana sababu mbalimbali, basi anaondoka, hashiriki. Anamaliza mwaka, anamaliza hata miaka miwili. Unajisogeza mbali sana na Mungu wako, unajisogeza mbali sana na Yesu wako. Hivyo nawahimiza kila wakati muwe na nafasi ya kusogea mbele za Bwana, kushiriki mwili na damu yake ya thamani. Kwa kuwa Yesu Kristo usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kama utakuwa unaingia tu ibadani na kutoka bila kuungana na kushiriki, unakosa nafasi ya muhimu katika ibada ya kukaribia na kuwa na ukumbusho na Bwana Yesu. Tujenge mazoea hayo ya kukutana na Bwana kila wakati, na tujue kwamba tunaposhiriki chakula cha Bwana tunajengewa ushirika sisi na Yesu Kristo Mwokozi wetu, lakini tunajengewa ushirika katikati yetu pia, tunashirikiana. Maana watu wasiopatana hawawezi kula meza moja, si ndivyo? Kula meza moja kwa vyovyote ni watu wanaopatana. Na hakuna nyakati ambazo sisi kama usharika tunakaa pamoja, meza kubwa linaandaliwa hapo nje tule pamoja, lakini kwa kupitia meza ya Bwana hii tunakuwa na ushirika wa pamoja. Sisi sote ni ndugu, tunashiriki pamoja pale. Bwana asifiwe sana. Tusikose nafasi hiyo. Wasiopatana tunajua hawezi kufanya na kula chakula kwa pamoja. Tuonyeshe kupatana kwetu kwa kusogea kwa pamoja kwa umoja wetu mbele za Bwana ili tupokee mwili na damu yake ya thamani. Wakati mwingi sisi tumejitenga na ukweli wa kuijua neema hii inayokuja kwetu kwa njia ya chakula cha Bwana. Ndio maana tumeona tukumbushane mambo haya machache siku ya leo, kujua umuhimu wa kusogea mbele za Bwana Kuwa yeye mwenyewe ndiye aliyetoa amri hii kwamba tuingie katika sakramenti ya kushiriki mwili na damu yake ya thamani. Kumbuka mambo haya kwa msingi wa hali ya juu kwamba moja, tunaposhiriki chakula cha Bwana tunaitangaza mauti ya Bwana na kuja kwake Yesu Kristo. Tusogee tukijua kwamba tunakwenda kuitangaza mauti yake, na unapokutana na kufa kwa Yesu ndipo ukombozi wetu unapotokea katika kufa kwake. Lakini tujiandae kwa toba ya kweli, toba ya kweli mbele za Mungu, ili tukipokea mwili na damu yake ya thamani tupokee ondoleo la dhambi. Neno la Mungu tunalopewa leo kama nilivyosoma kwa kalenda yetu, lakini tutasoma pia neno jingine kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Korinto. Neno lile la waraka wa Yuda mlango ule wa kwanza mstari wa 25, 24 na wa 25 limekwisha kusomwa. Naomba nisome ule mstari wa kwanza.